Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna Miadamu Hussein, na moja kwa moja tuelekee huko India ambapo taifa hilo pamoja na Urusi zimekaribia kukamilisha makubaliano ya kihistoria ya ulinzi ya dola bilioni 4 kwa ajili ya mfumo wa hali ya juu wa rada wa masafa marefu ulioundwa ili kuboresha uwezo wa kutambua makombora wa taifa hilo la Asia Kusini wa ulinzi wa anga. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, mpango huo uko katika hatua za juu. Rada ni sehemu ya safu ya Voronezh iliyotengenezwa na shirika la Almaz Antey, moja ya watengenezaji wakubwa waliojumuishwa wa vifaa vya anga pamoja na mifumo ya makombora ya kuzuia ndege pamoja na rada. Hata hivyo, India inajivunia kwamba itapata mfumo wenye uwezo wa kutambua na kufuatilia vitisho ikiwa ni pamoja na makombora ya ballistic na ndege hadi umbali wa kilomita 8,000. Ufikiaji huu muhimu unasogeza India karibu na kupata uwezo unaopatikana hapo awali kwa kundi teule la nchi pekee. Mwezi uliopita, timu kutoka Almaz Antey ilitembelea India ili kuingiliana na washirika wa kukabiliana ambao watahusika katika mradi huo, shirika la habari la Sunday Guardian limeripoti Jumapili. Toleo hilo lilibaini kuwa likijaza vyanzo kwamba angalau asilimia 60 ya mfumo huo utatengenezwa na washirika wa India kulingana na mpango wa serikali wa Make in India. Mfumo wa rada unatarajiwa kusanikishwa huko Chitradurga, Karnataka, eneo ambalo tayari ni sehemu ya vifaa vya hali ya juu vya ulinzi pamoja na anga, ripoti hiyo ilibaini. Hata hivyo, India ambayo ni mwanachama wa BRICS imeendelea kunufaika na vifaa pamoja na teknolojia ya vifaa kutoka nchini Urusi. Kadhalika, wakati huu India inahitaji kuwa na vifaa muhimu kwa ajili ya kujilinda kutoka kwa mnunuzi hadi ugavi. Upataji huu unalingana na juhudi za India za kuboresha miundombinu yake ya ulinzi wa anga ili kukabiliana na ongezeko la changamoto za usalama za kikanda pamoja na kimataifa. Kwa uwezo wa ugunduzi ulioimarishwa, rada itatoa maonyo muhimu ya mapema na vitisho vinavyoweza kutokea, lakini kupanua ufikiaji na ufuatiliaji wa India nje ya mipaka yake. Hatua hiyo inakuja wakati waziri wa ulinzi wa India Rajnath Singh anapotembelea Urusi kwa majadiliano muhimu ya nchi mbili. Siku ya Jumanne, Singh amepangwa kuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano wa ushirikiano wa kijeshi na kiufundi huko Moscow pamoja na mwenzake wa Urusi Andrei Belousov. Pande hizo mbili zitakagua uhusiano wa kiulinzi ikijumuisha miradi inayoendelea na inayotarajiwa ya ubia, usambazaji vipuri kwa meli ya India ya ndege za kivita zenye asili ya Urusi na meli za kivita na uwasilishaji wa mifumo miwili ya ulinzi ya makombora ya S-400 Triumph iliyobaki ambayo India ilinunua kutoka Urusi mnamo mwaka 2018. Siku ya Jumatatu, Singh aliongoza hafla ya kuagiza INS Tushil, meli iliongozwa huko Yantar, meli kutoka Urusi, lakini pia meli ambayo ilikuwa huko Kaliningrad kwa jeshi la wanamaji la India. Ingawa India imekuwa ikibadilisha vyanzo vyake vya uagizaji kijeshi na ushirikiano wa kiteknolojia, Urusi inasalia kuwa mtoaji wake mkuu wa ulinzi, kulingana na taasisi ya kimataifa ya utafiti ya amani ya Stockholm. Urusi imekuwa ikitengeneza ubia pamoja na kampuni zinazosimamiwa na serikali ya India kuunda na kutengeneza mifumo ya ulinzi nchini humo kwa kutumia makombora. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, na wewe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.